tena muda mrefu kweli mzee wangu.
Yeah, kitambo sana.
Unajisikiaje?
Namshukuru Mungu.
Mabadiliko ni makubwa. Wakati mkuja hapa mwanzoni sikuwa naona hizo dread fulani hivi za Kinyamwezi zimenawiri. Sasa hivi naona za Kinyamwezi imekuwa fresh. Kwa nini kwanza umeamua kuswitch kwenye muonekano? Tuanzie hapo. Wasanii mnabadilika sana.
Unajua tunakuwa, tunabadilika, afu tunakutana na watu tofauti tofauti, kwa hiyo inatakiwa pia tuoneshe utofauti na wao kwamba sisi ni sisi na wao ni wao.
Okay? Ndio. Ndio. Mtu akikuona picha mara kwa huyu msanii huyo. Si ndio unataka hivyo yani? Na ndio unavyotakiwa.
Usanii, kuna muda mwingine usanii sio muonekano. Usanii pia unatokana na unachokifanya, unakifanyaje. Ila muonekano zaidi unaongeza kitu kikubwa kwa unachokifanya ili umshawishi mtu zaidi na kufuatilia kitu chako zaidi kutokana na wewe namna ambavyo unajionyesha kwao ama kwake.
Wewe ulivyo. Nakubali. Nakubali mzee wangu. Hongera sana. So rahisi kubadilika kama msanii. Nataka nifahamu kwa nini umeamua kukaa muda mrefu sana? Miezi miwili, unajua kwa msikilizaji au shabiki yako ambaye anakusikiliza anatamani utoe ngoma. Kwa nini miezi miwili na aliyakuwa bado kuna namna unajitafuta ili kufikia level fulani? Watu watakuwa wanashuka, Password mbona muda mrefu amekaa? Kwa nini miezi miwili?
Unajua mikakati sometimes ya labda kimanagement ama kimsingi ya kutoa kazi ambayo inakuwa ni kali na kutoa kazi ambayo ina mpangilio huwa inachukua sana muda, mwezi, miezi miwili kutokana na, lakini pia hapa katikati kuna vitu ambavyo nilikuwa naviweka sawa ambavyo vinanifanya kutoa sana nyimbo.
Ndio. Ndio.
Ila nyimbo zipo nyingi sana. Tuna nyimbo nyingi sana ndani.
Okay, zipo kabatini tu.
Zipo afu kali na watasikia nyingi sana kwanza sasa.
Nakubali. Ina maana management ndio inakupangia kwamba sasa mtulia kwanza, huu ngoma utatoa siku fulani, si ndio?
Ni katika taratibu za kibiashara. Katika mikakati ya kibiashara, japo sio nzuri sana kukaa muda mrefu hatujatoa kazi, lakini kazi ni nyingi na zitatoka.
Wewe management yako inasimama na wewe kwa namna gani? Kwa maana kwamba kutoa pesa kwenye kurecord, kuhakikisha kwamba Password amekula, amelala wapi, Password amevaa nini, ametoka hapa ameenda kufanya show wapi, inakusimamia kwa namna gani? Nataka nifahamu yani mazingira ya management ambayo anakupa mpaka wewe kukuhakikisha kwamba sasa kaa muda huu ndo utoe ngoma. Ikoje?
Kwenye masuala maisha ya kawaida kawaida si na nini, nisingependa sana kulizungumzia hilo, lakini wanafanya vizuri sana, wanafanya vikubwa sana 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 sana.
Ndio. Okay. Wanapambana sana. Hongera mzee wangu. Ni bonge moja la track. Mimi kabla ya kufika hapa wewe nilisikiliza off air mwenyewe nyumbani, nikasema hii dude ni kali sana. Password umeimba ngoma nyingi sana. Umeimba ngoma za maisha. Kuna ngoma inaitwa Shida Kwako, kali kweli kweli. Kuna ngoma inaitwa Champion, ngoma fulani hivi ya hisia inateka mioyo ya watu.
Champion.
Kuna ngoma inaitwa Sababu.
Sababu
Kuna ngoma fulani hivi za maisha, kuna hii Niache, kuna ngoma za mapenzi. Kwa nini wa? Kuna nini uliona kwenye wa? Kuna kitu gani ambacho ulibuni ukafikia kwenye wa?
kwa mtu anayependa sana mziki wangu na kusikiliza atagundua tofauti mkubwa sana, kuanzia ufunguaji, melodies, ina vitu vingi sana, lakini pia nimelenga sana hisia za watu.
Ndio.
Unajua sisi hii nyimbo ukisikiza vizuri ni inazungumzia mtu ambaye nimekutana naye sehemu na imetokea umempenda direct, lakini huku unajua ni anatoka wapi. Kwa hiyo umemtafuta kwa muda ambao umetulia, ni itabidi ujiintroduce.
Okay.
Unaona kuna unasikia sio, tulikutana mwanzo kali yako na mahaba yako amenikabako, sogea kidogo baby, tega sikio, kama kipindi baby mindo yako radio, oh.
Ko. Ndio.
Nitakufa nawe, acha waseme seme seme baby uko tu trendi, usijenibeza we, itanitesa kiakili, uambie so shepu so sura, nitapata wapi wa kushinda nawe? Mama we umewazidi vina, atatokea wapi wa kubeza na baby oh baby oh. Aiwe aiwe utaniwa baby wewe, aiwe find no way to aiwe nakuita baby wawa.
Yeah. Oya Trizy.
Let's get it.
Yeah.
Twende. Yeah. Yeah. Bad boy Kira. Tulikutana mwanzo kali yako na mahaba yako amenikabako, sogea kidogo baby tega sikio, kama kipindi baby mindo yako radio, oh.
Nitakufa nawe, acha waseme seme seme baby uko tu trendi. Usije nibeza we, itanitesa kiakili. Waambie so shepu so sura, nitapata wapi wa kushinda nawe. Mama we, umewazidi vina, atatokea wapi wa kubeze na baby oh baby oh. Aiwe, aiwe, utaniwa baby wewe. Aiwe, final way stop. Aiwe, nakuita baby wawa, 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 unapendeza sana wawa, wawa, wawa. Oh no, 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 no. Wawa, wawa, nakuita wangu wawa, wawa. Yeah, wawa. Oh no, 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 no. Yeah. Oh no, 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 no. Yeah. Yani kisa wewe mishisha mibange nishaiweka kando nimetupia wa ukunguru simwe mapresha ya nini zidisha manjonjo sekapo za mbali. Oya maneno mengi wakiongea si hatujari tupo bize we don't care. Penzi kama feni lina pepe na umoto kikanyaga wanateketea. Aiwe aiwe utaniwa baby we.
So poa mzee wangu, so poa, so poa. Hongera sana Password.
Asante sana.
Hongera sana. Huyu mdada ambaye umemwimbia hii ngoma ulikutana naye Kariakoo au wapi? Eh?
Hapana. Mimi mapenzi yangu mengi huwa yanakuwaga ni ajabu ajabu sana. Yaani na tabia kwamba mahusiano yangu mengi huwa yanakuja kama ni bahati.
Oh, kwa maana gani? Okay.
Inaweza katokea nipo sehemu fulani nimetoka nimeenda sehemu fulani, katokea tu, yani ni kitu ambacho nakuwa hata sikutegemea kama inawezekana nikaingia kwenye mahusiano. Naweza labda nipo kwenye daladala sometime kipindi hiko, au nipo sehemu fulani yoyote nimeenda kwenye show inatokea.
Oh.
Kwa
Usha kumpata mpenzi wako kwenye daladala? Yaani mpenzi usha kuwa naye kwa kupenda daladala au kwenye show ile?
yeah, ishawahi kutokea.
Ilikuwaje kwenye daladala?
Nakumbuka kuna kipindi kama 2022 kipindi hiko ya. Nilikuwa natoka Kariakoo nakumbuka naenda Mbagala. Sasa gari kwanza lilikuwa limejaa.
Ndio.
Lakini tukawa tumesimama, kuna mdada hivi nikakutana naye kipindi hiko nakumbuka. Katika hatukukaa wote, tulisimama wote tulisimama.
Kwa umekaa naye kwenye seat hapa na hapa. Okay.
Alikuwa ni binti mzuri sana, lakini anajua sisi ni vijana, inapotokea tumekutana afu imetokea tumependana, huwa ni rahisi sana hata kupeana namba. Yaani kama
Ye, mmependana au wewe ndo ulimpenda?
mimi nilimpenda, lakini ilionekana yeye kuna namna ambavyo aliperform
Yeah. Alivutiwa na wewe.
katika kupendana. Kwa hiyo ikawa ni rahisi sana mimi na yeye kuzungumza kirahisi.
Ndio.
Unajua kama mmeelewana huwa kila kitu kinakuwa ni rahisi sana kuliko kuwa ni mnafosiana.
Ndio.
Kufosiana kuwa ni rahisi. Ndio maana unaweza kuwa na mpenzi wako, unashangaa unampigia simu zako hashiki, meseji hajibu.
Ndio.
Unaona? Lakini kuna mtu mwingine anamjibu yeye, yani tena yeye unakuta anatuma meseji hata 100 ametuma moja. Kwa hiyo hivyo, kwa kwangu na yeye ilikuwa ni simple, tukaongea, tukazungumza, hivyo mengine akaendelea mpaka tukawa kwenye mahusiano.
Ndio kweli. Kwa kumwambia dada mambo, mimi naitwa Password, msanii wa muziki. Au ulipiga mingo gani mzee wangu?
Hapana. Kwanza mimi kwenye masuala ya mahusiano huwa nawekaga sana masuala ya muziki pembeni ama usanii pembeni.
Usalamu eh. Ndio.
Yaani najitoa mimi kama mimi, afu najiweka tofauti na kwenye kuongea naye.
Kama mtu wa kawaida.
Nakuwa kawaida sana.
Sawa.
Kawaida, sipendi sana kutumia nature ya usanii kwenye kutongoza, sababu hatakuwa kuna mapenzi ya ukweli hapo, hapana.
Huyo okay. Sawa. Huyo ambaye ulikutana naye kwenye daladala mpaka leo upo naye?
Hapana.
Ulikutana naye kwenye show na ilikuwaje?
Kwenye show kwa bahati mbaya pia sipo naye. Kwa
Nataka nijue ilikuwaje mazingira.
mahusiano na vitu vingi sana, yana mirorongo mingi sana, yana mizunguko mingi ambayo hata ukisema uielezee unaonekana kama unalalamika sana ama unaongea sana, lakini hatukuwa tuna situation nzuri katika kuachana ama kuwa hatuko pamoja.
Okay. Pole sana mzee. Sawa sawa. Password, watu wengi waliokuwepo kwenye kazi za muziki huwaga wao wana vision yao. Kwanza wana kioo chao kwamba mimi namwangalia mtu fulani, nikishafika level kama zile nitakuwa nimeona kuna at least nimefikia level fulani na nimetoboa. Kwako unamtazama nani kama kioo? Lakini pia vision yako ni ipi hapa mpaka kwenda mbele?
Wapo wengi wanafanya vizuri. Mimi kwanza mimi ni mshabiki wa mtu anayefanya kitu kizuri.
Yoyote.
Na mabrother ndio wanafanya vizuri sana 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 sana. Kwa hiyo na watu wengi ambao naangalia kwa upande wangu ambao sio mmoja ama wawili.
Okay.
Lakini anayefanya kitu kizuri huwa ndo naenda naye wewe. Ndio maana utasikia sinaga ule wa kuimba kwa njia moja ama kumfuata mtu mmoja kwamba huyu anaimba kama huyu, huyu kama hivi. Utanisikia mara nipo kwa Dayo, nipo kwa Ibra, nipo kwa nani, kwa nani, kwa nani. Kila mtu anasikiliza kutokana na alivyopokea katika kusikiliza. Kwa hiyo anayefanya vizuri huwa ndo naenda naye.
Sawa sawa. Password kwako collab ni changamoto ama hutaki kufanya collab? Nimeona collab ni chache sana. Lakini pia ngoma nyingi unaoga unatoaga mwenyewe tu. Umechill mwenyewe unaachia ngoma. Management imeshindwa kummanage hichi au ikoje?
Hapana, kuna ngoma nyingi sana za collab. Tunazo nyingi sana sana, afu kali sana. Nahisi muda sasa hivi.